Jothurwa oye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione hivi watu wa Ndhiwa na watu wa Homa Bay. Hey! Basi watu wa Ndhiwa, mimi nimefika hapa leo. Tulikubaliana na nyinyi, hatutaki siasa ya ukabila na chuki na kisirani. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya, na mnajua baba alikubaliana na mimi tuunganishe taifa letu la Kenya katika serikali ya broad based ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo, kwa sababu hii barabara yenu kwa miaka nyingi mumeitafuta, na mimi nataka niwatangazie sasa, nimekuja na pesa ya kutengeneza hii barabara yenu. Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Asante sana. Na tumetoa pesa zaidi, ile barabara ya kutoka Kadel kwenda Kanyathiang. Hiyo barabara sasa tuko na kontrakta mpya, tunataka tuitengeneze. Barabara ile ya kutoka Sindo kwenda Mbita, vile vile tumeweka pesa ya kuikamilisha. Tunaelewana jameni? Na barabara zile zingine zote ambazo ziko hapa Homa Bay, tumekubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya, barabara za Homa Bay zitakuwa katikati ya hiyo mpango. Mimi na baba tumekubaliana ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Mimi nataka niwaulize wale watu wanataka kutuingiza siasa mfululizo. Sisi tunawaambia jameni, hatuna time ya siasa mfululizo. Sisi ni watu wa kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break. Ati mnasema 10 bila break? Kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break. Ai, nyinyi mmeniweza kweli. Mnakubaliana na mimi na baba ya kwamba tupange maendeleo, tupange maendeleo, tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tupange mambo ya stima, tupange mambo ya blue economy, vijana wapate kazi, tuzalishe mali, tuondoe umaskini, tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli jamani? Ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nawahakikishia ya kwamba tutahakikisha kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wale watu wengine hawana ajenda yoyote, hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni kabila. Oh, mara Kasongo, oh, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mkituona hivi, mtu ya ukabila na chuki na hasira anaweza kutushinda kweli? Wale tutawamalizia asubuhi na mapema.
Your Excellency,
Tunaweza kuipanua na kuiupgrade iwe National Polytechnic, itusaidie kusomesha watoto wa Ndhiwa, watoto wa Homa Bay na watoto wa Kenya. Ndhiwa hoye! Mimi nimefika hapa leo kwa sababu vile vile tuko na biashara na nyinyi kwa mambo ya blue economy. Hii mambo ya blue economy ni mambo ya muhimu sana.
Ni mahali tunaweza kutoa chakula, ni mahali tunaweza kupanga ajira ya hawa vijana, na ni mahali tunaweza kupanga uchumi. Nyinyi mnanielewa? Pamoja na biashara. Pale Homa Bay Town tumejenga fish market kubwa sana, naenda kufungua kesho. Nyinyi mnanielewa? Kwanza mimi nimekuja hapa kutoa shukrani zetu nyingi. Leo nimeanza hii safari kule Kisumu, na nilikuwa na baba kule Kisumu, na ametuma salamu nyingi kutoka kule Kisumu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mnapokea salamu? Wapi salamu ya baba nione kwa mkono? Asante sana. Nyinyi mnajua tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tupange maendeleo ndio Kenya ibadilike. Watu wa Ndhiwa, ni kwa sababu hiyo mimi nimefika hapa leo kwa mambo ya maendeleo ya Ndhiwa, Homa Bay na Kenya.
Ruto. Sasa tumekuja na Bwana Ruto hapa. Hii mradi hii inaitwa Makasembo. Ndiyo Makasembo, Dickson Oruko Makasembo ndiye alikuwa seneta wa kwanza wa Central Nyanza. Kwa hivyo hii miradi inataja jina yake Oruko war Gagutu, Oruko war Gagutu osemradier makomire Rangau jiwe la msingi. Leo sasa Bwana Ruto amekuja kufungua, lakini mambo ya
Hapa tomorrow. Tunaelewana jameni? Na hiyo ni nyumba awamu ya kwanza. Sasa tuko na awamu ya pili, tuko na awamu ya tatu. Leo nimepatiana manyumba 600 kule Kisumu, ingine tunajenga 2400 kule Kisumu, ingine tunajenga 1800 pale Kisumu. Na mimi nataka niwahakikishie saa hizi katika taifa letu la Kenya tunajenga manyumba 150,000 ili tuwaondoe wananchi katika mahali wanaishi kwa slums, waishi kwenye makao mazuri, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya aishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna choo na kuna dignity. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Munasema tuendelee tusiendelee? Na ndio sababu mimi nilikubaliana na baba ya kwamba tusitishe siasa, tuwache siasa. Kawauliza watu wa hapa Homa Bay, mnakubaliana na mimi na baba ya kwamba tupange maendeleo, tupange maendeleo, tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tupange mambo ya stima, tupange mambo ya blue economy, vijana wapate kazi, tuzalishe mali, tuondoe umaskini, tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni?